Huenda bado vitu vingi havijagundulika duniani pamoja na kwamba dunia imezeeka sana kwani ina umri wa miaka bilioni 4.6. Sasa taarifa ikufikie kwamba kuna video zinazosambaa kwenye mitandao zinaonyesha mawe ambayo yanatoa miale ya moto au umeme yanapogusana na hata kutumika kuwasha balbu. Gramu moja ya jiwe hilo lenye nguvu za umeme inaaminika inaweza kuwasha balbu zaidi ya saa 72. Watafiti wamegundua kuwa mawe haya yanaweza kuhifadhi nishati ya umeme na kuifanya kuwa chanzo cha nguvu za umeme. Mawe haya yanapatikana katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mawe haya yanapatikana katika eneo la Katanga nchini Kongo na yamefanyiwa utafiti mwingi. Video zinazosambaa mitandaoni zinaonyesha mawe hayo yakitoa miale ya moto yanapogusana na hata kutumika kuwasha balbu. Upatikanaji huo umewaacha watafiti kote duniani wakijikuna vichwa wakijaribu kubaini ni vipi mawe hayo yana uwezo wa kutoa umeme. Kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini humo, kilo moja ya mawe hayo ina uwezo wa kuwasha nyumba yenye vyumba viwili kwa angalau miezi miwili. Watafiti wamegundua kuwa mawe hayo yanaweza kuhifadhi nishati na kuifanya kuwa chanzo cha nguvu za umeme. Wanasayansi pia wamegundua kwamba mawe haya yanaweza kutoa mikondo ya umeme inapofunuliwa na masafa fulani ya sauti. Upatikanaji wa mawe hayo ni matumaini kwa raia wa Kongo, kwani unaweza kuleta chanzo kipya cha nishati na kusaidia kupunguza utegemezi wa nchi hiyo kwa nishati ya mafuta. Japo baadhi ya wanamtandao wanaamini kuwa mawe hayo yanaweza kuwa feki. Wengine wanashangazwa na taifa hilo kutokuwa na uwezo wa kutumia rasilimali hizo za ulimwengu kwa faida yake. Wanasema mawe haya yanaitwa lithium, ambayo mbali na Kongo pia yanapatikana nchi ya Afrika Kusini, Nigeria na hata Tanzania, ingawa kwa Tanzania haujafahamika utafiti wa kutosha. Kuna habari zinafichwa fichwa na ulimwengu wa kiteknolojia kwamba mawe haya yanatumika kwenye magari ya umeme na nishati nyingine. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.